Hujaonyesha kitambi.
Bwana, tuko backstage ya Wasafi Festival Mbeya na BABALEVO na Shilole hawa hapa.
Kwa nini hujaonyesha?
Nimeonyesha.
Haitakiwi onyesha kitambi pale ile nyimbo.
Kuna kikapu.
Nimeonyesha.
Hujaonyesha kitambi, onyesha kitambi chako pale.
Nimeonyesha kidogo, sijaonyesha.
Ndio show hajaonyesha, kama onyesha kitambi.
Leo bwana hujavua shati bwana.
Sasa unashindaje? Toa ndio show yako ile BABALEVO.
Nivue shati ya nini?
Sababu pumzi yenyewe huna, imeisha. Toa tumbo watu walione tumbo lako, watoto wabebe ziwa.
Wewe mbona hujaonyesha tako? Bana, niambie.
Kwenda.
Niko na Shishi leo kwa kweli Shishi amefanya show kubwa sana, amefanya show nzuri, kaua sana. So I'm so happy nimeona show ya Shishi. Namna ambavyo umri wetu unajua sisi umeshaenda.
Wa kwako.
Wote.
Mimi.
Mimi na Shilole. Sasa okay, utajifananisha na watoto kama kina Zuchu. Kwa hiyo Zuchu ni lika lako.
Leo ngoja tujue sasa ukweli. Umri
Lika lako ano?
Sijamaanisha nani Zuchu sio lika langu.
Sema. Wewe lika lako ni kina nani?
Sio wewe.
Lika lako ni kina nani?
Ni mimi mwenyewe, lika langu mimi mwenyewe.
Wakina Mauasama, Mwasiti.
Sawa. Mwasiti umenipeleka mbali.
Amekuweka mbali wapi?
Mwasiti ni dada yetu tuna BABALEVO ukataa usikate.
Kwani ngoja kwanza, Shilole wewe na BABALEVO nani mkubwa?
Mimi ni mkubwa.
Sasa unataka kubisha.
Lakini nimzidi miaka mingapi? Ni miezi tu.
Sio kweli nakimbia. Ni miezi tu. Eti ni miezi. Huyu angalieni video za zamani, the nilivyokuwa alivyokuwa mbaba mtu mzima nalilea ili mbwa hili. Alafu anasemaje?
Mmetoka mbali sana nyinyi.
Sana nampenda rafiki yangu.
Mimi nampenda Shishi kweli na nafurahi kuona akipata kijiji kama kile kinaitikia. Ni bahati. Umeona bana, mabinti wengi wakienda pale ngoma zao zimelala, watu wanalala. Yeye akifika pale anaamsha kitu, watu wanaondoka na kijiji, napindua meza kibabe, watu wanaondoka. So that is very nice.
Kuna watu wanasema yale ule ukaribu wa Shilole na BABALEVO sio wa kawaida kawaida. Hawa huenda zamani waliwahi kuwa wapenzi hawa.
Wapenzi wa nini na wewe?
Hayo ni maneno.
Mimi ni mtu napenda vimodo. Shishi unaona ni kimodo. Shishi mimi kwa kweli napenda awe na mpenzi, nikimwona ikiwa na bwana, huyo bwana awe na hela, ndio mimi naokota huko kwa huyo bwana. Ndio
Shilole, umesikia bwana, siku hizi anaokoteshwa na shemeji kweli?
Anaokota kule sana, anaokota sana siku hizi, anaokota sana.
naokota mtu wa maana. Sasa hivi amepata Shilole, amepata mtu wa maana kabisa. Yeah.
Anaokota siku hizi BABALEVO. Hata mimi anisumbua, anapiga tu kwa shemeji yake. Mambo madogo madogo anamalizana nayo.
Riski inapatikana. Riski inapatikana.
Bwana Shilole, nimeona leo umewajibu mashabiki walikuwa wanasema Shilole anapewa show za nini?
Hivi walisema hivi, huyu anaendelea kufanya nini huko kwenye show? Sasa nimewaambia leo, na sio tu leo, na show ya Ruangwa. Nimewaambia kwamba mmeona majibu yao ni kwamba waache kuongea ongea sana. Wewe unadhani kuimiliki stage, kuaminisha audience kwamba unafanya vitu vizuri, unafanya masiara.
Kijiji umekiona hujakiona?
Alafu watu wenyewe wanaongeaga wamekaga mbwine kakaa kwenye kona. Yaani hata simu yake yenyewe haieleweki, anaongea ongea tu. Sasa ndo nimewaonyesha kwamba yani mimi niko ndani, ni mimi ni
Familia.
kuachia tu kama ni familia. Nimeonyesha kwamba mimi ni kingunge
Wewe
Kongwe superstar.
kwenye haya mambo.
umeona amekubali ukingunge?
Yaani kingunge ni ngomba limwilu.
Mzee. Mtu wa maana kabisa.
BABALEVO, uzee sio mbaya na hatujakataa.
Nini? Turudi na mimi hapo ndo tulikuwa nataka.
Kuna ubaya gani?
Tuko vizuri.
Lakini sijafika umri wa kuanza kuitwa mzee. Mimi bado wewe una wazimu nini?
Nibusu hapa mzee mwenzako.
BABALEVO nitakupiga. BABALEVO nakwambia. Nitamwambia mwanaume wangu aje akutandike siku moja.
We hana nguvu yule.
Unamwona?
Hana nguvu, ni kofi mbili atakuwa ameshaangukia huko.
Sikia yule mbavu bwana BABALEVO.
Mbavu gani yule, bado mtu bado mdogo sana. Kwangu mimi nitamkanyaga, yani tena usije kumgombanisha na shemeji yangu na mkubali mimi. Tena usitaki kuniletea nikashindwa kuokota.
Anataka kugombanisha bwana na shemeji.
Nataka nigombanisha nisiokote pale, sitaki.
Shilole, BABALEVO anaenda Marekani, kijana wako bwana, kaka yako unamuhusia nini?
Najuta mimi jamani, BABALEVO tangu amepewa visa kwenda Marekani mpaka na nyimbo kaandika. Enzi angekuwa kama mimi nimeenda Marekani mara nyingi. BABALEVO ndo maskini, ndo mara yake ya kwanza, bahati yake macheni aenda akaangalie mji, akatembelea, akaangalie New York City.
Naenda first time in America. In America. First time in America, in America, in America.
Kwa kweli watakoma watu. Kuanzia siku anaenda airport mpaka afike New York, afike tu pale DC, watakoma jamani. BABALEVO jamani, jamani BABALEVO anakuja New York City.
Naenda Marekani.
Nenda ndugu yangu.
Anayenuna anune, anayecheka acheke.
Mimi namwombea BABALEVO kila siku kwa sababu mimi najua alipotoka huyo baba. Watu wanamuonaga tu lakini hawajui. Mimi ndo najua ukora wa BABALEVO.
Kweli.
Kwa hiyo BABALEVO mwacheni tu, alipofika mwacheni aende. Mimi hata akiambia sasa hivi, yani hata kama anaenda Palestina yeye aende.
Aende tu.
Hamna shida kwa sababu mimi najua mapambano yake. Walimdharau sana watu jamani.
Watu walisema sana.
Mwacheni.
Yeah, niko pale.
Walimdharau sana jamani.
Niko pale America.
USA boy.
Yeah baby.
Sasa hivi BABALEVO kwa kweli hata mimi nashukuru sana vibomu vimepungua, lakini niwe mkweli.
Baba Levo hata awe na bilioni lazima atataka 10,000 yangu.
Yeah, kweli.
Sijui kwa nini, hata sielewi.
Hela zipo, hela huwezi kurudisha maji baharini.
Au tumemzoea vibaya.
Ukiona hivyo bwana, hela zipo Shilole.
Bado ananizidi uwezo.
Ukiona hivyo wewe ni tajiri bwana.
Baba Levo hapana, hebu niache hizi hata kunipa na mimi basi hela ndugu yangu. Usifanye. Jamani, tuko hapa.
Aanze kuokotesha.
This is a 7 Media. Baba Levo ni mmiliki na mimi nikiwa mwenye ubia hapa.
Yeah.
Kwa vijana, msije mkadhani na Baba Levo peke yake.
Yeah. Yeah.
Tuko wote na tuna, kwa hivyo angalieni matukio yote na kesho na bonge la surprise.
Ni familia. Yeah.
Tukutane hotelini.
Bwana, noma sana. Huyo ni Shilole.
Thank you.
Mimi naitwa Chance, ni backstage ya WASAFIFESTIVAL Mbeya. Asante kwa muda wako. Bye bye.